Hapa Danny Dee TV ndio ile ya Tanzania ambayo inayozidi kutrend all over the world kwa zile habari kali na zenye uhakika pia ndani yake. Lakini kama hujawa mmoja kati ya wanafamilia, shughuli ni ndogo sana, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Bwana, kitu ambacho nimekisikia katika masikio yangu katika siku ya leo, nikaona kama vile nimesikia vibaya hivi, kabidi nisikilize mara mbili mbili. Bonge moja la ngoma wa kuitwa Rayvanny ameweza kufanya vitu vikubwa sana na jamaa fulani hivi kuitwa Jason Derulo. Ngoma kali sana, ngoma inakwenda kwa jina la Tip Oil Remix ambayo kwa sasa kama iko fire sana hivi. Jamaa ameweza kuswitch kama watu wa kule mbele, alafu mwisho wa siku akatembea na zile swaga kama akazikalisha hivi, akafanya bonge moja la kitu. Lakini Diamond Platnumz aliweza naye kuposti katika mtandao wake wa Instagram kuweza kumwishu jamaa kwa kile kitu kizuri ambacho alichokifanya. Lakini Diamond inaonekana kwamba hiyo ngoma ilimgusa sana kwa sababu ya kile kitu ambacho alichokiandika, kwa zile feelings ambazo alizokuwa nazo, kama ni ngoma hivi ilimfikia sehemu alafu akashindwa kujizuia, akaamua kuandika caption ambayo inasomeka hivi. Aliweza kumtag Jason Derulo featuring Rayvanny, French Montana, alafu akaiandika hiyo ngoma Tip Oil Remix out now, akachora kama alama ya fire akiwa anamaanisha kwamba ni moto, alafu akaweza ku hashtag WCB for life, Bongo Flava to the world, Afrobeat Bongo Flava. Alafu kuna kitu ambacho akimalizia hapa chini. Unajua same time mtu kama akiwa na mizuka hivi anaweza kaandika kitu kwa zile furaha bila kujua kwamba ni tusi au anakosea. Akaandika kwamba sema, alafu akaweka neno fulani hivi ambalo sio zuri sana kulitamka. Ray umetisha sana humu ndani. Do, ndo kitu ambacho alichoweza kukiandika. Lakini Vanessa Mdee naye akasema wewe Rayvanny, du, ndo kamaliza hivyo. Rayvanny naye pale chini akaweza kucomment akaandika ya kwamba malengo, afu aka hashtag WCB for life. Bwana, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nikiambia niisikilize tena ngoma kwa mara ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, trust me, hii ngoma siwezi kuichoka kwa sababu jamaa kama kaswitch hivi alafu ameamua kuchukua ule mziki wa Bongo Flava kama ulivyo Bongo, alafu akaupeleka mbele, akaongezea vionjo, ikatoka bonge moja la kitu. Alipopita Jason Derulo, Rayvanny nako alipopita, kama utaona hivi kama wanashabihiana fulani hivi, lakini kama Rayvanny kama amefunika funika zaidi huyu jamaa kidogo. Huo ni mtazamo wa kwangu, lakini comment yako pia itajieleza hapo chini. Tupia comment yako hapo chini, usisahau kulike, lakini kikubwa zaidi ni kusubscribe katika channel yetu, kwa sababu chini ya TV kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kujua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, Bongo Flava to the world inawezekana. Mia.